Imetimia miaka 22 tangu Mwalimu Julius Nyerere afariki dunia na anatambuliwa kuwa ndiye baba wa taifa la Tanzania. Kama sehemu ya kumbukizi ya siku hiyo hapa nchini, watu mbalimbali wametambuliwa kwa juhudi zao za kuendeleza lugha ya Kiswahili hapa nchini.
Kiswahili ambayo imetuunganisha sisi sote kuleta amani na utulivu, lakini ndio maana na leo hii tumeweza kumtambua Bwana Siraji Kalyango ambaye ni raia wa Uganda, lakini amefanya kazi kwa kutumia lugha ya Kiswahili katika vyombo vya habari duniani mbalimbali ikiwepo BBC na Deutsche Welle kama sikosei. Kwa hiyo mchango wake huu Bwana Siraji Kalyango nao tumeona tuutambue siku ya leo ambao tunamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu Kiswahili ndio lugha iliyotuunganisha Tanzania, na Tanzania amani ilionayo leo ni kwa sababu ya lugha ya Kiswahili, lakini na falsafa za viongozi wetu.
Miongoni mwa watu hao ni mwandishi mkongwe wa habari wa UBC Siraji Kalyango ambaye ametunukiwa tuzo kwa juhudi zake katika kuendeleza Kiswahili nchini.
Pili, labda Kiswahili alikuwa ni mmoja wa watu ambao walichangia na kusambaza lugha ya Kiswahili, lugha ambayo imenisaidia kutoka utotoni mpaka leo. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nimepewa tuzo la kuwa nimechangia katika kusambaza Kiswahili katika vituo mbalimbali vya hapa na nje. Ni kweli hilo, nafikiri ndio mara yangu ya kwanza kutuzwa, ndio na maana nasema ni muhimu kwa upande wangu. Pili, ni Kiswahili ambacho mwalimu alisisitiza, manake mimi nilijifunzia Kiswahili changu Tanzania wakati wake alipokuwa rais, na mfumo wake wa elimu ulinisaidia kufika hapa na kupata hili tuzo. Kwa hivyo ni muhimu kwa upande wangu. Hivyo hayo ndio naweza kusema kwamba ni umuhimu wa siku hii ya Mwalimu Nyerere.
Bwana Siraji Kalyango amewahi kutumika kwenye vyombo vya habari kama BBC na DW.
Mr. Siraji Kalyango, and he's deserving a plaque in recognizing and appreciating, not only in spreading the use of the language of Swahili at the BBC, Voice of America, UBC, but making it much more normal, because ordinarily when you listen to BBC, you expect English or Voice of America. But to have a whole section and somebody who's actually a son of the soil, having pioneered and or been part of the pioneers of popularizing Swahili, I think it was a very fitting plaque and appreciation.
Maadhimisho hayo yalihudhuriwa pia na balozi wa Tanzania nchini Dr. Aziz Ponary Mlima na wanafunzi wa Tanzania wanaosomea kwenye vyuo hapa nchini. Wanafunzi hao walizungumzia mchango alioutoa Mwalimu Julius Nyerere katika ukombozi wa Afrika na jinsi alivyoimarisha umoja wa Tanzania na katika nchi zingine za Afrika.
Nilichojifunza kutoka kwenye maisha ya hayati Julius Kambarage Nyerere ni umoja. Tunaona kwamba alipanda mbegu ya umoja na mpaka leo hii sisi wa Tanzania japo tuko kwenye nchi tofauti, lakini tumeweza kuungana kwa pamoja na kufanya maadhimisho haya ya kumwenzi. Hii ni mbegu aliyoipanda yeye.
Lakini sasa mbali na hapo, sisi kama sisi Makerere University tunajua kwamba amesomea hapa. Amesoma hapa chuo kikuu cha Makerere hapa hapa. Siku zote tukawa tunafanyaje? Hii tunaifanya kila siku. I mean kila mwaka tarehe.
Maadhimisho ya siku ya Nyerere yalifanyika chuoni Makerere kwa sababu chuo hicho kilitoa mchango mkubwa kuhusiana na elimu ya hayati Julius Nyerere na mawazo yake ya uongozi.
Kwa hiyo ikawa ni siku maalum ya maombolezo kitaifa, na ikawa imeteuliwa kuwa siku ya kumbukumbu ya Mwalimu kila inapofika Oktoba 14. Sasa kwa nini tumekuja kuifanyia Makerere? Kama utakumbuka mwaka 2018, Rais Yoweri Kaguta Museveni alianzisha center ya Julius Kambarage Nyerere Leadership Center ambayo ndio hii iko nyuma yetu hapa. Na alikuja hapa hapa Chuo Kikuu cha Makerere kwa ajili ya kutoa muhadhara. Sasa safari hii tumeamua kama ubalozi kuja hapa ikiwa sehemu ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini vile vile kuitumia hii center, hiki kituo ambacho kiko nyuma yetu hapa, kwa sababu ndio dhamira hasa. Malengo ya hiki kituo ilikuwa ni kufanya kumbukumbu za Mwalimu Nyerere, lakini pia kuandaa vijana kutumia hii sehemu kama think tank.
Siku ya Nyerere huadhimishwa tarehe 14 Oktoba kila mwaka Kama kumbukizi ya siku ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia Uingereza akiwa na umri wa miaka 77. Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.